Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
La machinjioni niko naye hapa mzee wa Kilinge. Lengo tu ni kuzungumzia hasa aliyotokea Zanzibar fainali ile ndani ya Guantanamo Bay. Niko na mzee wa Kilinge, anazungumziaje na nini maoni yake hasa kile kilichotokea na mechi nzima na utaalamu wa waamuzi ambao uliofanyika pale wa kutosha wa kielimu ya hali ya juu, lakini mengine ni kwamba The Young Africans akuambulia, hakuna mchezaji aliambulia hata kombe hata mchezaji bora na nini. Leo niko na mzee wa Kilinge, anazungumziaje? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Tumefika leo siku ya Alhamisi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza nani salama usalimini mashindano, tunajipanga na tarehe 3.
Ndio. Ndio.
Haina shida.
Mzee wa Kilinge bwana, mambo yamebadilika sasa hivi bwana. Simba umekuwa ni wimbo wa kusema kwamba Yanga mbovu. Nini mzee wa Kilinge, kama mwenyekiti unazungumzia sasa wimbo sasa hivi ambao umekuwa kama wa taifa sasa hivi ndani ya Dar es Salaam, ndani ya dabi ya Kariakoo?
Unajua anaposema Yanga mbovu, hiyo ni sawasawa ni mwanamke umemzalisha anasema sio mwanaume. Yani kapata ujauzito kupitia wewe na akawa na uhakika ule ujauzito umempa yeye, umempa wewe, umeelewa? Na mkaenda kupima DNA watoto wale wakawa ni kweli halali wa kwako, lakini mkaja mkaorofishana kidogo akasema wewe sio mwanaume.
Wewe sio mwanaume.
Lakini mimba ulimpa. Na watoto kadhaa kaenda hospitali kaenda kulia kwa sababu yako wewe.
Tafasiri sasa ya msemo huo ndani ya dabi ya jana.
Kwa sababu si Simba jana umepata. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mkeo kumnunulia kijola, kwani wewe tatizo?
Sio tatizo.
Yaani wewe mke wako unataka asifurahi?
Sio dhambi. Sio dhambi.
Sasa kama waifu siku moja moja na unanitoa auti. Unanitoa auti siku moja moja waifu.
Moja moja.
Nimemtoa auti.
Kwa hiyo jana ilikuwa out ya.
Auti ya kwake yeye kwa sababu sasa ile auti ndogo ile ya kwake yeye shehe. Nimuuliza unataka uende wapi, akaniambia nataka niende kacheze Baikoko. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Akaniambia wewe kila siku tu, kila siku unanipiga piga. Basi nikamwambia sawa, my love, mimi sikupigi.
Shida.
Haina shida. Sasa nimemtoa auti kafurahi. Sasa shehe, mke wako usimlee kama punda, sababu punda haendi bila nini? Bila bakola. Maana yake yule Simba yule ni wife wangu. Ni mama watoto wangu, ni mshangazi wangu. Sasa siwezi kumsurubu tu kila siku. Lazima kuna nyakati ninunulie matunda, kuna nyakati nimpe benzi, kuna nyakati natoa out kama vile, kuna nyakati na yeye apate furaha. Lakini pale ninapohitaji kwamba akinikasirisha sana, wewe sio mwanaume, ndo ninakuja kumsindilia sasa.
Kumkandamiza.
Kumkandamiza ili aende akajifungue vizuri. Kwa maana hiyo jana kumwacha kufurahi, alhamdulillah, mwacha furahi.
Okay. Mzee Kilinge, mechi ya jana tumeiona kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hali ya kwanza tukizungumzia uamuzi wa jana unazungumziaje? Maana ni mechi ambayo imekuwa na njano chache katika dabi kubwa ya Kariakoo.
Mimi ninaweza nikasema katika upande wa waamuzi au mwamuzi, sawa, alijua kwamba ile dabi kitu kingine. Mimi mwamuzi siwezi nikawa kigezo cha kunilaumu sana mechi ya jana. Hata kama kaitoa penati, umeelewa? Penati inaweza kutoka dakika zozote. Sasa mimi siwezi kuthibitisha ile penati sio penati. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nazungumzia mchezo kijumla.
Ndio.
Faulu tumeziona faulu mbaya. Sawa? Ila mwamuzi akaamua kusema hii dabi nikitoa mikadi hapa itakuwa tatizo, labda sheria zile naye kazi hakuzitumia ipasavyo. Yaani mimi lengo la mwamuzi kusema ukweli kabisa, niwe mkweli, siwezi nikazama.
Okay. Lakini sasa tuzungumzie sasa mechi nzima sasa tulivyoiona jana, tunaona kabisa Simba kidogo aliwapelekea moto da Young Africans, mlirudi nyuma. Ile tatizo ni nini hasa? Kwa nini mliamua kuzuia kuliko kucheza mpira?
Kwanza mimi cha kwanza nitamlaumu kocha. Sawa? Unajua watu wengi hawataki alaumiwe kocha.
Ndio.
Watu wengi machawa. Machawa wengi hawataki kocha wao aguswe. Sasa huyu kocha sio wa kwao, sio kwamba wameleta wao, wakawa kwao peke yao. Si unaona tuko wapi hapa?
Ndio. Tuko tawi la Yanga machinjioni baba.
Unaongea naye ni mwenyekiti.
Wa tawi la machinjioni.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake napambania nini? Wanachama.
Wanachama wa Yanga.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake ninachokipambania nakijua, sawa? Make labda amake kuna watu wandazimu wao hawataki mlaumu kitu.
Yaani hata kocha akifanya vibaya hawataki mlaumu. Sawa, unazoona kadi hizi? Hizi kadi hizi. Hizi kadi hizi za wanachama hizi. Hizi hapa za wanachama. Umeelewa vizuri? Ehe, hizi hapa hizi. Hizi kadi ni za wanachama hizi hapa. Maana yake sisi tunaipambania hii klabu. Kwa maana mtu asitoke huko akafikiria kitu kwamba tunapolaumu kocha hatuipendi Yanga. Hizi hapa kadi hizi zimeshogawiwa tayari, zingine hizi zimebaki, wanachama wenye kadi hizi bado hawajafika.
Ndio.
Sawa, zilitoka kadi nyingi tu. Yani tunahamasisha tafasiri yake na zipo hapa ofisini. Sawa, tunaipambania nini? Yanga. Kwa maana tunavyoipambania Yanga, tunapolaumu kitu fulani sio kwamba tukipendi. Tunakipenda, ila tunaona mapungufu. Mechi ya jana aliyoiharibu kwa asilimia kubwa ni kocha wetu, ndo kaiharibu ile mechi. Ile kocha ndo kaiharibu ile mechi. Kocha ndo aliowapa manufaa Simba, kocha ndo aliowapa Simba watawale mchezo kipindi cha pili. Kocha, mimi sielewi, nitakuwa mtu wa mwisho kuelewa kwamba yule kocha kaja kunitoa ya Okwasi Otola, si ndio? Unanitoa ya Okwasi Otola kwa, yani kwa kosa gani? Mimi nataka niambiwe tu na watu wa comment hapo waseme kwamba ya Okwasi jana alikuwa anapitika, ya Okwasi jana ilikuwa shambulii, ya Okwasi jana ilikuwa defend vizuri, ya Okwasi jana alikuwa na mapungufu au katoka alikuwa kaumia. Yani watu wa comment waseme hilo neno, watuambie.
Watuambie.
Sawa. Sasa unapontoa ya Okwasi unamuingiza nani?
Mwenda.
Mwenda. Mwenda ni mchezaji wetu ndio, lakini ana mapungufu mengi. Mwenda anapofika zoni ya mwisho hana umaliziaji uliokuwepo sahihi. Mwenda anapofika, yani akikuwa na mpira kuingia kukata cutting kama anavyoingia yeye Okwasi kubadilika kwa midfield, Mwenda hana. Mwenda akipata mpira yeye mashambulizi yote anarudisha kwanza nyuma tena. Mwenda one by one namna hii wazi, yani face to face namna hii hawezi kumpita forward hapo mwenzake, yani hawezi kumpita beki. Yani Mwenda kumpita adui hawezi. Mwenda akaenda nafasi ya mbele kupiga cross zile, yuko peke yake kufanya maamuzi sahihi hawezi. Hiyo tuongee ukweli. Mechi ya jana ya Okwasi Atola alikuwa nafasi kubwa ya kumaliza ule mchezo, lakini kaja kumfanyia hesabu hata uelewi. Haya, kaingia Mwenda, niambie kuna kitu gani alichokitoa? Sawa, unamuingiza Duke Abuya, si ndio? Sasa unatoa wote shehe, unatoa Damalo, unatoa Mudasiri, unaenda kutoa tena Okelo. Sawa, ndio hao wachezaji watu watashangaa, watasema kwa nini wewe unataka rotation? Rotation, mbona mechi tunazolilia sisi afanya rotation afanye?
Akufanya zile.
Mechi tunachosema wewe unamweka mtu benchi, sawa, umfanyie rotation mechi za kawaida zingine. Unakuja mechi kama ile ndio unajifanya wewe naye umfanyie rotation ili acheze. Hatukatai. Lakini hesabu mimi sisemi kwa kuwa Odimundi kacheza faul ile kapatikana goli. Sipo hapo. Sawa? Naangalia mentality ya Okelo na Odimundi alivyokaa jana. Sawa? Unamtoa Mudasiri, unamtoa tena nani? Damalo. Mkabaji unamweka nani? Mmoja tena hapo, Duke Abuya tena hapo. Mkabaji huyu nani Nzengeli unamweka namba ngapi? Namba 8. Unaweka forward wawili mbele. Ina maana umeua nini? Umeua watu viungo wachezeshaji mbele wa kuwalisha wale watu. Unapoua ukaweka forward wawili mbele, maana yake uwe na viungo sasa wabunifu wengi, wewe viungo unawapunguza. Unategemeaje hapo? Sasa huyu kocha kila ukiangalia mechi nyingi za kimataifa zote, kocha ambayo anauoga nazo kubwa zote, na mechi zote kubwa huyu kocha mimi sijawahi kuona uzuri wake. Mechi zote kubwa tafu sijawahi kuona uzuri wake. Sasa unashindwa kuelewa kwa sababu ipi? Wamemuongeza Mulini pale. Kakaa tu jana, inawezekana yule Mulini kashindwa kusimama, huyu kocha inawezekana mbishi.
Eh?
Mbishi.
Mulini kaongezwa benchi la ufundi. Jana ninakuuliza Mulini umemwona kusimama wewe Mulini? Mulini pale umemwona kasimama?
Mzee Kilinge, unataka kuniambia kwamba pale inawezekana kuna kutokuelewana kati ya benchi la ufundi?
Mimi nakwambia kocha inawezekana mbishi huyu, mimi nakwambia. Wewe unatoa Yao Kouassi afu unamuongezea nani? Yaani hesabu gani sasa hiyo? Nakuuliza hata hesabu ya kiufundi hesabu gani? Hesabu gani hiyo? Yaani unatoa Yao Kouassi alikuwa yupo kwenye fomu, alikuwa yupo kwenye moto, alikuwa yuko sawa, kila kitu anacho na anacheza vizuri, unamtoa yani kwa kumpumzisha mechi ijayo, utuambie unamtoa kwa lipi? Kwa sababu Yao Kouassi hachezi mechi nyingi. Sasa haya unampumzisha kwamba mechi inayokuja unachezesha au unakwaje? Na bado unatoa viungo washambuliaji unaingiza tena wakabaji watupu. Unategemeaje sasa mbele shehe? Mbele kwa unategemeaje? Kuna goli? Yeye unategemea goli. Huyo anaonekana mbishi kwa sababu Morini jana sijamuona kuinama wa kusimama au kushauri shauri. Sijamuona. Elekea mimi Yanga wangenikosha sana huyu kocha angeondoka tu, amalizie kocha wetu tu Morini wampe timu basi amalizie Maulana. Aka Mungu tena mimi nakwambia.
Mzee Kilinge umefikia huko Mzee Kilinge?
Mimi nakwambia kwa kocha huyu.
Mzee Kilinge umefikia huko?
Kwa kocha huyu apewe Morini tu amalizie ligi tu tutondoke. Hii tutakuja kulia tu mbeleni huku tunakoenda huko. Na kwa Mungu tena.
Kwanza
Kocha amekuwa hesabu hajui. Kocha hajui mechi ya mwanzishe nani amchezeshe nani? Yaani hajui. Yaani endeni na mechi.
Mzee Kilinge amekuwa hayo.
Kocha endeni na mechi hajui kwamba mechi hii inamhitaji nani, na mechi hii nani imhitaji, na mechi hii nani imweke, na mechi hii nani akahesabu, na mechi hii nani atoke hesabu. Kocha huyu hawezi.
Kocha wewe amefeli.
Kafeli kiasi kikubwa.
Lakini kumbuka Mzee Kilinge kwa mara
Kwani sisi tunalalamika? Sio mimi, uongozi wa Yanga barua inasemaje? Huyu kocha endani na falsafa ya nini? Ya Yanga. Si ndio amesema wenyewe barua yao. Tunamuongeza nani?
Mwilini.
Sasa huyu bora angemtimua moja kwa moja tu aondoke kuliko kalaa anayetupa sisi. Yaani katika kocha aliyeweka rekodi mbaya upande wa Simba kocha huyu.
Mzee Kilinge amekuwa hayo tena.
Mimi nakwambia katika kocha aliyeweka mbaya kabisa upande wa Simba, kocha huyu kaweka vibaya sana upande wa Simba. Kaweka rekodi mbaya kweli kwetu sisi. Yaani kocha ambayo ukicheza mechi ya Simba na Yanga sisi hatujapata goli. Kocha huyu. Simba na Yanga hatujapata goli. Kocha huyu ndio kaweka rekodi. Mr. Minuno nimemuona mbaya, kakafanyaje? Kawafunga Simba.
Simba.
Niambieni makosa ya Mr. Minuno. Romain Folz. Niambieni. Hey, watu wameandamana tu kuntimu Romain Folz bila sababu yoyote. Ukiuliza kwa eti mechi na sare na Mbeya City. Sawa? Na wakati sare na Mbeya City mechi hiyo ya Mbeya City hiyo. Kocha gani mkubwa pale kaenda kupata matokeo? Ukiuliza kaenda kufungwa eti kule nani na Malawi goli moja tu. Aki ukiangalia Romain Folz ilikuwa tunashambulia kwa hatari zaidi
Kuliko huyu.
kuliko huyu. Yaani sisi ilikuwa kipindi cha Romain Folz tukifika mbele tunashambulia kwa hatari zaidi kuliko huyu kocha. Atatuua. Huyu kocha atatuua.
Tani.
Huyu kocha atatuua.
Sasa Mzee Kilinge, sasa kwa hatua ulionayo sasa hivi unaonaje mechi ya tarehe 3 sasa dabi ya NBC Premier League?
Ninakwambia. Huyu kocha atatuua tu. Huyu kocha anaonekana binafsi. Sio bure.
Mzee Kilinge bwana.
Mimi nakwambia huyu kocha anaonekana binafsi tu, sio bure. Alafu ana chuki na yao yao itakuwa tu. Huyu kocha ana chuki na yao yao itakuwa, sio bure.
Mzee Kilinge.
Kucheza kote kwa yao yao jana, unaenda kumtoa. Huyu ana chuki na yao yao tu huyu kocha.
Mzee Kilinge, Mzee Kilinge bwana.
Wewe jana kaperform yao yao kupita kiasi. Niambie fullback gani aliyo perform vizuri kama baba, nisikilize vizuri. Yule nani nani huyu nani Aula, State Aula. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Vincent Aula hajapita mpaka akapata nyama za mapaja kule. Sawa?
Kijana amezuia.
Kibabage alikuwa pande kule. Sawa? Walivyombadilisha kuingia Selemani Mwalimu, kaingia na nani tena? Nani Mpanzu kaja wapi? Kwa nani ya tola ya Kwasi. Umeelewa?
Ndio.
Aikawa apiti. Hakupitiki shehe. Angalia huyo shapo aliyoenda kumkaba Vincent Aula anataka kufunga goli. Angalia katokea wapi yao kwa Kwasi. Mabeki alikuwa wapi? Yeye kafika katika lile eneo kwa shapu kwa haraka mno. Jana alikuwepo kwenye kiwango kikubwa. Shehe unaenda kumfanyia hesabu, unaenda kumtoa. Huyu kocha anaonekana mbinafsi kwa Yao Kouassi. Inaonekana mpendi, sio bure. Anayekasirika mwana Yanga kasirike tu, lakini ukweli ndio huo.
No.
Ukweli ndio huo. Mimi anilipii mtu, nimeonyesha hapa kadi. Tunapambana sisi wanachama kwa ajili ya walipie kadi. Lakini palipo kuwepo ukweli tunaongea. Kwani watu mbona kwa mnaongea mwanzo kwamba nani Romain Folz aondoke? Na sisi kwa ajili gani kocha wetu tusiongee?
Kwa ajili gani kocha tusiongee? Nani mwenye kutuzuia?
Kwa mzee Kilinge hata kuniambia kwamba matumaini ya mechi ya tarehe 3 basi yamekwisha.
Kocha amekuwa mbinafsi mpaka basi bwana. Sio tarehe 3. Yaani sisi kwanza ulichoniuliza kile cha jana. Lakini mimi nimewakumbusha watu. Kwani kwa ajili gani huyu hesabu hajui? Yaani mimi nashangaa kocha gani hesabu hajui? Kama una defend, hebu tuende kipindi cha Lemon Falls, akidefend akitoka counter attack zake zinakuwa na hatari zaidi. Watu tu eti tunataka mpira wetu ule kugusa, tunataka mpira wetu wagusa, tunataka mpira wetu wagusa, sio kwamba eti ilikuwa tufunge magoli.
Achia. Achia.
She, tumeenda ugenini kuntimua mtu tatu. Angola sio timu ndogo ile. Tumeenda kuntimua mtu tatu. Kaja hapa tumemkandamiza nje ndani. Tunaenda kwetu tunafunga goli moja na tumisulu na Mbeya City, atoke kocha afai. Mpira gani anayecheza atatuua. Na viongozi naye wakasikiliza wanayanga mandondonga, basi ngoma inaendelea. Huyu kocha shehe, huyu kocha huyu. Kila nikimwangalia, mimi niliweza sema, kila nikimzumu huyu kocha hana mpango mkakati.
Kilo kimzungu.
Huyu kocha kila nikimzumu hana mpango mkakati. Siuoni mpango mkakati unaendelea. Yaani sioni kabisa mbinu zake za kiuchezaji. Shehe, Yanga hii na kocha huyu tungecheza na Mamelodi. Tunazimia uwanjani.
Maisha.
Tungekwisha tungekoga magoli. Kwa sababu yani unashindwa hata kuelewa. Yaani mimi jana nimemzumu. Inakuwaje wewe unatoa mkabaji sawa, alafu unamwacha mkabaji mmoja? Yaani wewe umekuwa mtu aina gani shehe? Unamwacha mkabaji mmoja pale, wewe umekuwa mtu aina gani? Unamwacha mkabaji nani Duke Abuya, yani umetoa Damalo, umetoa Mudasiri. Haya, huku tena umemtoa ya Ukwasi, umeweka Mwenda. Mechi ambayo yani imekubali ya Ukwasi. Unaenda mbele kwa ndio unanyofa viungo washambuliaji, ndio mbele.
Umemaliza.
Yani tumemaliza. Tunajikaba wenyewe sasa.
Jaribu.
Tunajikaba wenyewe tu. Sasa unashindwa hata kuelewa shehe. Yaani ilikuwa anakitafuta nini huyu kocha?
Unamtoa Pacome unamtia nani?
Jamani mtatuua.
Mtamsababishia.
Mtatuua shehe, mtatuua. Kocha utatuua wewe kocha wewe. Wewe kocha utatuua sisi. Hiyo unatufanya sisi yani wewe kocha utatuua shehe.
Mzee Kilinge, lakini kwa ukubwa wote wa timu ya Young Africans na wachezaji wake, lakini mjomba hata ya kuchoma zawadi. Unazungumziaje Mzee Kilinge?
Hatujapata?
Hata zawadi.
Waandaaji tu nani wana matatizo tu bwana. Waandaaji binafsi waende mbele huko.
Hata wachezaji bora.
Waandaaji hajui kitu bwana. Ninakuuliza sema ni mwalimu kachukua kiatu mfungaji bora kwa sababu gani? Kazidi magoli. Kwani Dube ana ngapi?
Goli 3 na assist 1. Si 3 na assist 1.
Sema ni mwalimu.
Goli 3.
Sasa kwa ajili gani sasa kapewa kiatu yeye?
Moja penalti.
Zanzibar wana matatizo. Wewe tena mimi tena sasa hivi tena ndo siwapendi kabisa yani.
Mzee Kilinge.
Siwapendi kabisa yani.
Tena tunakataa kwa nyumbani.
Siwapendi, hakuna cha nyumbani hata kama nimekaa kule. Wana matatizo.
Mzee Kilinge bwana tena mbona kwa hivyo tena Mzee Kilinge?
Wana matatizo. Sasa ninakuuliza wewe Dube asipewe tunzo kwa sababu gani? Ndio maana nimekuuliza. Yaani sema ni mwalimu anaenda kupewa kiatu. Anakuuliza magoli si matatu. Dube si ana magoli matatu na assist. Anasema ni mwalimu ana magoli 4.
Na matatu.
Sasa haya, neno ufungaji bora linakujaje?
Mawili moja penalti.
Na yani ufungaji bora si mtu alio na magoli. Haya, tatizo pale wamelinganisha nini? Kubeba kombe au kipi? Sababu ufungaji bora na kubeba kombe havihusiani. Wana matatizo Zanzibar. Waandaaji? Wale waandaaji? Tujivunje tu mwaka ujao basi.
Nijiondoe.
Tujivunje tu.
Sasa
Tuwakilie, tuwakilimu Aza. Tuwakilimu Aza kweli kweli, wanapotukilimu wao Aza, tuwakilimu Aza kweli kweli. Tumewapelekea mashindano kwanza. Kwanza tumewapelekea mashindano kule wanavyojiandaa, timu inapata shida tu kule kwenda Zanzibar. Timu inapata shida tu kule Zanzibar. Wako wapi? Kamati za Zanzibar ziko wapi? Tumewaletea timu, haya timu yenu hii, pambaneni.
Hamna kitu. Wanapigwa tu.
Yaani wewe Simba hajapata raha Tanzania bara. Haya tumewapelekea Zanzibar. Hii timu wao wanagombana gombana tu. Wanagombana gombana, mnagombea nini mnachogombea? Mnagombea nini mnachogombea? Mnaacha Simba anatawala. Simba hajawahi kutawala huku Tanzania bara. Uwanja wa nyumbani iwe anacheza yeye uwanja wake, isiwe yeye. Nyinyi amekuja huko Simba analala uwanjani, nyinyi mko wapi? Ulinzi uko wapi? Kamati ziko wapi? Nyinyi Zanzibar ovyo.
Sasa mzee wa Kilinge, sasa kwa kumalizia, sasa tunataka tusikie maneno mawili hasa kuhusiana na mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5. Unazungumziaje hasa kutokana na umeona kabisa kwamba kocha hana ubora kwa viwango vile ambavyo unatarajia. Mechi iko usoni.
Africans, sawa. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwingi.
Aluto continue, mapambano.
Inaendelea.
The headware, njia ngumu.
Tunapita hapo.
Tunapita hapo hapo. Sikilizeni nikwambieni, yale tufanya yamepita.
Ndio.
Yale yamepita, tujiandae na mechi hii ya tarehe 3.
Ndio.
Tujiandae na mechi ya tarehe 3. The headware, njia ngumu.
Lakini hapo lazima tunapata.
Hapo lazima tupate njia.
Ndio.
Yaani the headway, njia ngumu, njia ipo lakini ni ngumu, lakini itapitika shehe.
Ndio.
Sawa? Daima mbele, nyuma mwiko. Sawa?
Ndio.
Ile tufute kichwani mwetu mentality, yani tuiondoe ile mechi ya jana, tuiondoe yote kichwani. Kama hakuna kilichotokea, tufocus na mechi ya tarehe 3.
Ndio.
Hii mechi ya tarehe 3 ndio inaenda kutoa mwanga wa ubingwa fulani. Sawa? Mechi ya tarehe 3 ni mechi ambayo wana Yanga inabidi tusimamie kweli kweli. Sio nyakati tena kukumbuka kilichotokea Zanzibar. Sio nyakati tena kukumbuka Zanzibar kulikuwa nini. Yaani tufute, watoe kwenye reli. Tusitoke kwenye reli, tuhamasishane kwenye magrupu, kwenye mambo yetu, kwenye mitikasi yetu, kwenye mipango yetu, tusimame imara, tunyooke.
Ndio.
Tusiumbe, bado siku mbili, Tusiumbe.
Siku mbili.
Namuombeni sana wana Yanga. Namuombeni sana wana Yanga. Chonde chonde kwenye magrupu, kwenye mipango yetu, kwenye mambo yetu. Namuombeni sana tufocus na mechi yetu ya tarehe 3. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo do or die, kufa kupona. Ni mechi ambayo sio ya masiara, ni mechi ambayo sio ya maneno mdomoni.
Ndio.
Tusianze kuingia kwenye mitego tukaanza kulalamika. Leo hatuuzi tiketi mpaka sasa hivi wanatuzia bei mbaya. Sisi hatupo huko. Hatupo huko.
Huko.
Simba tumemdunda akiwa na mashabiki wake pale mara 6 nzima. Walisaidia nini? Walisaidia kitu gani?